Michezo ina uhusiano wa moja kwa moja na utalii, sports tourism ina uhusiano wa moja kwa moja. Hivyo tunavyozungumza hapa sasa hivi, kwa mfano hoteli za nyota 4, nyota 5 Dar es Salaam, karibuni zaidi ya asilimia 80 zimepokea wageni kwa ajili wa matukio haya, tukio hili African Football League. Kwa hiyo hao wote hao wamekuja, ndio ni wageni secretariat ya CAF, wengine wanakuja kwenye mechi, lakini wanaongeza uchumi, yani uchumi unakuwa kupitia michezo ambao wanafika hapa. Mtu anafika na dola zake, anafika na euro, anafika na pound, anafika na fedha yote, lakini akifika hapa inabaki. Kwa hiyo uchumi unakuwa, lakini pia ile kuitangaza Tanzania kwa maana ya tukio hili hapa kwa mfano tayari dunia nzima inajua kwamba ufunguzi wa mechi hii hapa, mashindano haya kwa mara ya kwanza unafanyika Tanzania. Tanzania kuna nini? Kwa hiyo kuna watu wengine kutokana na mashindano haya watakuja Tanzania kuangalia kuna kitu gani special. Kwa wakifika hapa watakutana na Kilimanjaro, watakutana na Serengeti, watakutana na Ngorongoro. Kwa hiyo wakifika hapa, lakini ni kupitia mechi hii hapa ya African Football League. Ndio sababu wenzetu na sio wenzetu, hata serikali, mikakati ambayo tulionao ambao tunashirikiana na Wizara ya Utalii kutumia ile sports tourism, yani michezo kuilink na utalii na kuendelea kuvutia watalii nchini na kukuza pato la taifa. Tunapozungumza hapa, uchumi unakuwa. Kwanza mzunguko wa fedha unaongezeka. Hizi fedha ambazo wameinvest hawa wanaokuja hawa, kwanza wameinvest African Football League kuwekeza hapa, hizi fedha zinabaki hapa. Maana yake ni kwamba GDP imeongezeka, yani uchumi, pato la taifa limeongezeka, hizi fedha ambazo zinakuja hao wageni. Lakini ajira tunazozungumza hapa, kwa mfano ajira ambazo vijana ndio ni ajira part time, vijana ambao wako hapa tu Benjamin Mkapa ambao wanahudumia huduma mbalimbali wamenufaika kwa maana ya kupata ajira, lakini pia kuzinufaisha familia zao, lakini kuongeza pia pato la taifa. Vifaa ambavyo vinakuja, kuna vingine vitaondoka, kuna vingine vitabakia kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo. Kwa hiyo tukio hili hapa lina manufaa makubwa sana katika uchumi, kwa sababu kuna ajira za part time, lakini pia kuna ajira za moja kwa moja ambazo baadhi ya watu wamezipata kutokana na mechi hii hapa ya African Football League. Asante.